Yeah.
Inamaanisha alikaa kwanza mwenyewe akajua kwamba inafikia imetosha.
Yeah, inatosha.
Sasa ukilazimisha unaweza ukaenda ukanywa sumu ama wewe ndo ukaribu pesa kunywa gambe na mabangi nyingi, lakini mwisho wa siku mtu wewe ameamua uamuzi wake.
So unakubali kabisa bana kwa okay.
Sisi tunaachika vizuri kweli. Muulize Bades anakuambia. Kwani uongo mzee? Unajua mwanamume ni mtu ambao ikifikia mwisho wa siku kitu kinakuwa kinamuumiza na bado akikiangalia kipo anabaki nacho kwenye moyo na kwake anapokaa.
Yeah. Yeah.
Mwanamke ndo anajua kwamba mimi nimemaliza langu.
Yeah.
Lakini kusema kweli huwa watu tunaishi sana na vitu kwenye roho. Watu
Ushaiweka kwenye ngoma wewe one day yani?
nisha kupita na mmoja alifanya balaa sana.
Ngoma gani hiyo uliweka hizo?
Nyimbo nakumbuka kuna nyimbo inaitwa ilifanya na Baddest pia inaitwa Moyo.
Yeah.
Lakini sija kutoa hiyo nyimbo. Unaenda sehemu upo na fare lakini inabidi mpaka ukifika kuna unakumbuka wewe nina fare, kumbe ilikuwa balaa hiyo.
Yeah. Unasahau sahau vitu.
Ilikuwa noma sana. Ilikuwa tunaugua hiyo.
Noma kweli.
Aye.
Lakini pia ndio hiyo, hizo ndo kind of feelings zenye tukiweka kwenye mziki na watu pia wana relate nayo in a very big way.
Wanatupatia idea sometimes. Yep.
Nilikuwa naangalia interview yako fulani ambayo ulifanya, nafikiri ilikuwa na Citizen kama sijakosea, ulikuwa una explain story moja nzito sana yani.
Yeah.
Ulikuwa unafanya hizi zetu za 50 50 sijui wapi, alafu kundania sijui nini nini nini.
Wo, nakumbuka.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka ilikuwa ni Mombasa hiyo.
Okay.
Ilikuwa unajua kuna hizi mishe za kuchimba visima.
Okay.
Ndio. So hizo mishe si mishe sana ilikuwa, lakini kuna wakati kuna mshikaji aliniletea hizo mishe. Na akaambia bro, kuna sehemu fulani kana tukachimbe kisima, unasemaje?
Okay. Yeah. Mhm.
So sababu nilikuwa nahangaika, mimi sikuchagua kazi wala baadhi, nikaamua acha nipige mchongo.
Inabidi. Okay.
So lakini siku moja ilinitumbukia nyongo hiyo, ilikuwa issue sababu ilikuwa ni issue ya ukuta ambao ilikuwa tunajenga, ilikuwa unashuka, unaona.
Okay. Na hapo mnajua.
Na ilikuwa nipo ndani. Unajua ukichimba kisima kule kwetu maji yako karibu.
Okay.
Sasa unachimba huku, mkichimba, unachimba huku kwanza, alafu mnajenga, alafu kesho mnakuja mnachimba huku mnajenga. Sasa ule ukuta ambao ulikuwa tumeujenga, ulikuwa tunachimba ukashuka.
Yeah. Okay.
Unaona, na ilikuwa nipo ndani.
Okay.
Unaona, so ilikuwa ni riski. Nilifika. Unajua unasikia dai ile hata hela nilisikia nichukua hela sababu bosi mwenyewe aliona tu ile tukio akasema chukueni hela leo.
Yeah.
Unaona? Ili at least nisione kwamba da imekuwaje, nimeafu nimenusurika afu social nimeenda ghetto sina hela, unaona?
Yeah.
Ikabidi ametugaia hela, lakini kusema kweli ilikuwa experience fulani ambayo da
Ulirudi tena kufanya kazi kama hiyo after that moment?
dogo, siwezi kudanganya mkubwa. Mzazi sije kufanya tena kazi hiyo.
Hujaifanya tena.
Mimi naishia tu kwenye hizo shughuli nyingine za kubeba maji, mkokoteni, hizo mjengo.
Yeah. Lakini kama ile ingine hapana.
Kama hiyo ikitokea,
Z.
itakuwa ngumu.
Huwezi fanya tena.
Unajua mle ndani ni wewe tu na kazi.
Let's get back to music again.
Serious.
Of course, Lalala ni moja kati ya collaborations zako kubwa sana ulifanya na Uswazi Bwoy.
Yep. Yeah. Yeah.
Na Wansamira alikuwepo hapa last year mwisho mwisho na akaeleza kwamba hii ni ngoma ambayo ilitokea wakati ulikuwa unaugua yani.
Once a minute. Ndio.
I wanna know zile experience, hiyo story ilikuwaje, na yeye alikuwa anaamini sana.
Yeah, nakumbuka.
The first time ulisikiliza ngoma ukamwambia hii ngoma ni kali, inaweza ikaenda, inaweza ikapendwa sana mtaani.
Yeah.
Hebu nipe side yako ya story, ulikuwa unaugua nini?
Yeah, mimi nakumbuka ilikuwa tupo Zita kule.
Maili 6.
Kule tuko huko ndo studio yetu ilikuwa iko huko Yarida.
Yeah. Mm-hmm.
Unaona? Wakati huo kidogo nilikuwa nina shida, nasumbuliwa na kichwa.
Yeah.
Unaona kama siku tatu.
Okay.
Sasa ilikuwa bado sana anahudumika na nini, alafu brother Swazi Boy One Samira akawa ametimba studio.
Yeah. Yeah. Okay.
Unaona? Sasa kutimba studio akaona mbona kambi inamkata Fazzy sana afu ipo studio afu Fazzy sometimes niko busy sana kufanya vitu vingine, unaona?
Fanya.
Akaambia bro, si tutoke tuzetu ghetto tukachill. So nikatoka huko tukaja mjini tukachukua baadhi ya madawa nini na nini, ndo tukashuka kwake. So tulikaa siku mbili.
Okay.
Siku ya tatu jioni nikamwambia bro, nafikiri kama niko poa tu, unaona?
Yeah.
Tunafanyaje?
Yeah.
Kaambia basi tunaweza tukatimba. So tukatimba, tukapita sehemu tukachukua moja mbili.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua zile.
Yeah.
Tukatimba kwa Faza. Faza mmetimba kama kitu saa tatu hivi. Tuka tuko studio, tuka chill chill. Ile ngoma Kwanza kulikuwa kuna beat fulani hivi aligonga ya muda, akaambia lakini ya kwa nimefanya project lakini ilipotea. Unaona? Mimi nikamwambia yeye tunaweza kutengeneza kitu fulani tukaileta kwenye muundo fulani wa kisasa ikaishi.
Okay.
So mimi kama nimetengeneza chorus kwanza.
Chorus kwanza. Chorus ilikuwa ina sound venye ina sound kwenye official record ama ilikuwa different?
Chorus ilikuwa vile vile.
Alright.
Mimi nikiweka kitu kutoa ni ngumu.
Okay.
Barista anajua nikiweka wanaamini sana nimeweka kitu ambacho kizuri, unaona?
Okay.
In case hiyo kitu hiyo ni mbaya basi baadaye sana, unaona?
Tutaitoa tu baadaye.
Nitatoa. So nikatengeza chorus ikawa na vibe sana. Swazi alikuwa na vibe sana mwanangu, itakuwa kali, unaona?
Yeah.
Nikafikiria na mwanangu lakini siwezi nikaweka verse hapa, unaona?
Yeah.
Mimi naona kama ukipita hapa inakaa kama rapper fulani akiishi itakuwa unyama hizi, unaona? Unaona ukaishi nayo wewe, tunafanyaje?
Yeah.
Kama basi tuishi nayo. So tukashirikiana kile kitu kikachinjwa mzee, usiku mzima kwa tunasikiza kazi moja.
Okay.
Unaona? Sasa kufika asubuhi ikawa Sir Martin amesikia ule mzigo.
Repeat yani. Saa machi.
Mwanzo akafungua, yupo kwenye sehemu yake kufanya kazi.
Alright.
Lakini kama ile mkata mpaka kaona hawezi kuvumilia akabidi aje.
Yeah.
Oh jamaa vipi? Bwana mzigo unaona kama umeenda shule. Nikamwambia kweli kweli tunafanyaje mishi?
Yeah.
Nikamwambia tunataka tutoe audio. Nikamwambia tuone audio afu tuangalie tunafanyaje.
Yeah.
Kama wiki moja tukatoa audio.
Okay.
Audio ikawa imekimbia kimbia. Sir Martin akaja tena bwana, umchongo tuwekeni mzigo fulani hivi afu tuingie mjini.
Tufanye video.
So tukaamua fresh.
Okay.
Tukaja mishi hapo. Ilikuwa Jumamosi hiyo, tukaingia shooting tukafanya kideo.
Okay.
Hakukaa sana muda mrefu goma likaamka, na ni ngoma pia ambayo upande wa Swazi tuseme imekuwa ngoma nyingine fulani hivi, imeamsha sehemu nyingine tofauti, unaona?
Yeah. Yeah.
Sababu ndo project yake pia ambayo ilikuwa hakuwa iko kwenye makundi, afu ndo project fulani ambayo amefanya single, unaona?
Yeah.
So imeenda na imemsaidia hata kutoka hapo. Nikamwambia bro, hata kama kuna hichi na hichi, lakini hebu jaribu kusukuma kazi ambazo zinahusika na wewe, na anafanya vizuri saizi, na kwa mimi sidhani kama kuna king zaidi ya yeye.
Okay.
He's the king na Vegas really, unaona iko hivyo.
Nakubali yani. King ni moja. Yuko hapa in the studio.
Ama baadaye unaweza ukamuuliza nani king sasa hivi atakujibu. Yep.
Kuna time nilikuwa naongea na Uswazi Boy akaniambia hii line iko na hii ngoma ya Lalala iko na lines zingine zenye ziko very deep yani. Yani ni kama unaweza ongelea mambo fulani ya over 18 lakini Kiuswahili.
Yeah.
You know what I'm saying? Hebu nitajie baadhi ya hizo lines ambazo Kiuswahili unaweza taja tu kaongea openly, lakini ukizingatia kabisa bana meaning na nini.
Umejaliwa hariri.
Yeah.
Umejaliwa hariri tunza siri.
I really know.
Yani hariri ni wanasema nyashi.
Yeah.
Sasa huwezi ukaamka tu ukasema oh sijui nini, unaona? So tumetafuta vitu fulani vya uswazi, mtoto kwa uswazi sikia mtoto ana hariri.
Yeah. Okay.
Yule mchumba hariri mzee amejaliwa, unaona?
So hariri ni Nakubali.
Yeah, yeah. Wewe. So ziko hizo hariri kuna kitasa leo usiku leo tunavunja vitasa.
Zipo ya, hariri na gani tena? Ipi tena? Kitasa. Kwanza kitasa ndo kufanya nini?
Unaona, yaani unajua leo hakulaliki. Yaani leo hakulaliki. Si unajua zile, si unajua si damu inachemka saa hizo. So mchumba anamwambia leo kambe kitanuka hivi, unajua kita happen sana, moto peleka moto sana.
Yeah. So ni ngoma fulani hivi yenye iko na maelekezo yake hivi.
Yaani mtoto wa kike ameelezewa zaidi pale. Sijui kama kuna mtoto wa kike Nakuru ambaye aweza akasikiza ile nyimbo akafurahi.
Yeah.
Ile nyimbo imebeba vyote.
Na watoto wa kike walikuwa kwa ile video wengi sana, you understand?
Yeah.
Wale walikuwa wa Sir Martin ama wamekufuata sababu wewe unawaimbia sana mafeelings
Wale pale sikudanganyi, si tumetimba site hivi.
wako.
Mwanzo wale ambao tumeongea nao wali disappoint kwanza.
Yeah.
Unaona? Wengine oh sijui nani daddy na nani, unaona?
Okay.
Akasema Babylon mwingi haina tap.
Yeah.
So tukaorganize faster. Sasa kutimba pale tunakutana na pisi fulani zimetulia.
Okay. Yeah.
Unaona uzuri tulikuwa na bado sababu bado anazingua sana kwenye pisi, unajua. Unaona? Ikamini nimwepe, unajua siku ile niliamka saa 10 nikamwepa nikaoga alafu nikajitoa.
Ukajitoa.
Asubuhi oh umetoka uje uitwe, ambia mwanangu mimi nimeamshwa haraka nifike kwa Samiri tutoke, unaona?
Yeah.
So tukazikuta pisi ziko pale, tuka vibe tu.
Yeah.
Vipi sisi tumeitwa kwenye video?
Yeah.
Basi ndo wenyewe mwenyewe ndo wenye ngoma mbona?
So ilikuwa vibe fulani kali sana yani. Yaani ilikuwa siku moja nzuri sana.
Ikatokea na of course mkafanikisha video na nini.
Yeah.
Nice video by the way, na iko na certification zake.
Nashukuru, tunashukuru.
Nafikiri ukisema hii ni baadhi ya records kwenye catalog ya Uswazi ambazo zilimtoa from one moment to the other.
Tunashukuru, yeah.
It's a very good one yani. Mkakuja tena mkatengeneza Tunawagongea. You talked about an EP ambayo inakuja this year. Kuna possibility, kuna feature ambayo umefanya na yeye tena ambayo ni brand new ambayo hatujaisikia yani. Sio Tunawagongea na sio hii Lalala.
Unajua Swazi mi ni brother. Unaona? Time mimi nikiwa niko huku kuna hustle nyingi sana ama kuna tonge sometime inabidi bro kata hapa tulie tufanye mishi. Sometime hapo nakuja nikuta niko sokoni nimechill, yeye ndo anashughulika mishe zote, unaona?
Okay.
Sasa kukaa na yeye ili tukiwa studio hivi.
Yeah.
Wewe yani hata sisi tukienda studio kina happen, unaona?
Kinafanyika tu.
Sasa tuna kazi kama nne.
Yeah.
So kwenye EP yangu lazima adondoke.
Lazima naye awe. Okay.
Lazima adondoke. Sio gongea tu, sio Lalala.
Yeah.
Kuna vitu vingi tumefanya vikubwa zaidi ya hizo. Yaani tukipanga ngoma mimi na Swazi ambayo ni kali, ukiweka Lalala na tunagongea ni kama namba 7 huko.
Yeah. Yeah. Sio hata number 1. So
Haziwezi kuja kwenye namba 1 sababu kuna ngoma kali kwa kweli.
hatujasikia kitu bado kutoka kwa Uswazi na Fazzy Hisia.
Yeah.
Big time kabisa bana. Hii ni vibe yetu, vibe kama lote. Bado niko na Fazzy right now, niko na Uswazi Boy pia in the building, niko na Dalva J pia ambaye ndio manager wa wasanii bana pale Afrisol Music. Kama kuna maswali unaweza bonga online. I see you guys bana. Acha nifungue WhatsApp yangu haraka sana sana. Lakini in the meantime, Jackie Mwende, I see you as well. Unasema tuko live sana bana. Shout out to wanafunzi wote wa ICS College hapo hapa Nakuru bana, wako in the building already wanasikiliza tu. Asanteni sana bana kwa support yenu kubwa kabisa bana. Nyinyi muendelee tu hivyo hivyo hivyo. Mary anasema.